Wakati huu anakwenda kukutana katika kombe la CRDB na Singida wamesema wakati huu hawatocheka na mtu yeyote yule.
Unaweza ukasema hivyo afu na bado ukafungwa.
Mwalimu aliopti kuanza na Steven Desse Mukwala katika eneo la mwisho, mwalimu wa Simba.
Sahihi.
Unamuona akimtumia tena Mukwala katika mchezo huu wa Babati mkoani Manyara?
Hata kama ningekuwa mimi ndo Fadlu Davids, ningeenda na Mukwala.
Lakini Ateba anazo 12 12.
Anazo sahihi, ila unaangalia kwamba huyo Mukwala akakupa magoli ama amekupa ushindi kwenye mechi zipi.
Of course, Fadlu anakwenda katika uwanja ambao mechi ya mwisho dhidi ya Fountain Gate FC alikutana na kizahazaha kweli kweli, akiondoka na sare ya bao 1-1.
Sahihi. Sahihi.
Kuna impact yote kucheza katika uwanja ambao ulimtesa mara ya mwisho?
Siamini hicho kitu. Mimi naamini kwenye ufundi.
Yes, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu katika siku nyingine nzuri kwelikweli ya kuyatazama yale yote ya kimichezo ndani nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka Tanzania. Kama kawaida, mimi ni nahodha wako Kiepo Benedicto, nipo na Joakim Mushi tukihakikisha kwamba jahazi hili linafika tamati la Sports Recap kupitia habari mbalimbali za michezo. Yes, kama ilivyo kawaida tupo hapa kukuletea yale yote ya kimichezo na ndugu yangu Joakim Mushi ambaye jana alishuhudia timu ambaye aliiamini ikipoteza ubingwa. Imani yako bwana ilikuponza jana.
Sio imani yangu, vijana walipambana, ila mpira una matokeo matatu na yale ambayo tuliyapata ni moja kati ya matokeo ya football.
Walikufa ya mpira, walikufa kiume.
Ya kwa sio walikufa kiume, siwezi kuwalaumu, madogo wamepambana na ukitaka kuangalia lile goli pia kulikuwa kuna utata. Kwa hiyo mimi siwezi kusema mengi wala siwezi kuwalaumu waamuzi, ila madogo wamepambana, aliyeona kaona, tusiongee unafiki, madogo walipambana.
Yeah.
Yep.
Kama unajiuliza hiki ambacho Mushi anakizungumza ni nini, basi salia hapa hapa kwenye Sports Recap utakwenda kufahamu nini ambacho Joakim Mushi alikuwa anakizungumza akisifia vijana wake wamekufa kiume kweli kweli. Basi tuanze kuangazia yale yote ya kimichezo, tukianza na story ya kwanza ambayo inahusu Simba ambao wako pale Babati mkoani Manyara kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Singida Black Stars. Ni siku mbili tu zimepita toka timu hizi mbili zitoke kumenyana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, huku Singida Black Stars wakipoteza kwa bao 1-0. Wakati huu wanakwenda kukutana katika kombe la CRDB na Singida wamesema wakati huu hawatocheka na mtu yeyote yule.
Unaweza ukasema hivyo afu na bado ukafungwa. Kwamba mpira kama nilivyosema, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Singida wenyewe wanachotakiwa waweke nguvu kwenye huu mchezo, kwa maana ni mchezo ambao pia ukishinda unaenda fainali, sio kwamba ukishinda unapanda kwenye ligi au vipi. Ukishinda unaenda fainali, na fainali ni fainali, hakunaga fainali ndogo.
Enda finali.
Kwa hiyo Singida nadhani watakuwa wamefanyia marekebisho makosa ambayo yalitokea mchezo uliopita, na Simba na wenyewe wanataka angalau msimu huu, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba hana ubingwa wowote.
Makosa.
Simba hana medali yoyote zaidi ya CAF Champions League.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ya nafasi ya pili, kwa hiyo zile ni medali.
Nafasi ya pili.
Kwa hiyo anabidi anyanyue kombe, sijui unanielewa.
Kombe.
Kwa hiyo akili yake, mawazo yake yatakuwa kwenye hii michuano pia. Kwa sababu gani? Ukichukua FA una advantage, ukija kuchukua na ligi wewe ndo unamaanisha wewe ni mkubwa. Ina maana kama Singida akichukua atabaki yeye kuwa mkubwa. Kwa hiyo Simba sidhani kama wataingiza kikosi B ama Simba wataingia kwamba tuliwafunga kwenye ligi, hii mechi tunaweza tukashinda rahisi.
Yeah.
Mechi itakuwa ngumu, Singida wajipange. Yeah.
Yeah, katika michezo miwili iliyopita ambayo Simba imecheza kutoka mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane na huu ni mchezo dhidi uliopita pia dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah.
Mwalimu aliopti kuanza na Steven Desse Mukwala katika eneo la mwisho, mwalimu wa Simba.
Sahihi.
Unamuona akimtumia tena Mukwala katika mchezo huu wa Babati mkoani Manyara?
Hata kama ningekuwa mimi ndo Fadlu Davids, ningeenda na Mukwala. Kwa maana gani? Mukwala kashakupa namba ambazo wewe mwenyewe unazihitaji.
Lakini Ateba anazo 12 12.
Anazo sahihi, ila unaangalia kwamba huyo Mukwala akakupa magoli ama amekupa ushindi kwenye mechi zipi. Ni mechi ngumu, ni mechi ambazo zinahitaji matokeo. Ateba ni mtu ambaye anashinda mechi ambazo zile unaona kabisa hii hata bila Ateba tungeweza kushinda. Angalia magoli ya Mukwala anayefunga ni magoli muhimu, ni magoli ambayo yanaamua mchezo. Tukirudi nyuma mechi ya Singida, Mukwala ndo kaamua matokeo. Kwa hiyo kwa nini umwache mtu nje kama huyu? Tayari ana lile joto, ana ile hamu, tayari yupo kwenye mafanikio, ni mtu sahihi akianza, tofauti na Ateba ambaye Hizi mechi mbili tatu hukumuona kwenye ule uwezo wake. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa ni Fadlu Davids ningeenda na Mukwala pia.
Yeah. Of course, Fadlu anakwenda katika uwanja ambao mechi ya mwisho dhidi ya Fountain Gate FC alikutana na kizahazaha kweli kweli, akiondoka na sare ya bao 1-1.
Sahihi. Sahihi.
Kuna impact yoyote kucheza katika uwanja ambao ulimtesa mara ya mwisho?
Siamini hicho kitu. Mimi naamini kwenye ufundi.
Yeah.
Ya, yani kama ukipanga timu yako vizuri, hata uwanja uwe vipi. Tunaona kuna hawa wadogo zetu wanacheza mitaani tu, uwanja haueleweki. Ila unaona kabisa da huyu mbona anaweza.
Wanacheza.
Kwa hiyo swala la uwanja ama kigezo kwamba mechi ya kwanza tulipoteza hapa au tulipata sare, kwamba na mechi hii tunaweza kupata sare, hapana. Mimi naamini kwenye ufundi. Akipanga timu yake vizuri, wachezaji wakamka vizuri, wanaweza kupata ushindi. Siamini kwenye ile draw ambayo walipata dhidi ya Fountain kwamba itarudia kwamba uwanja hatuna matokeo mazuri, hapana. Singida wenyewe kule sio nyumbani. Ya, kwa hiyo chochote kinaweza katokea.
Okay.
Ufundi, ukiwekeza kwenye ufundi, mbinu zikiwa bora, unaweza ukashinda. Singida ni timu bora pia. Kwa hiyo yani Simba wasiende kwamba waichukulie tu kwamba hii ni ya kawaida.
Okay.
Tukitoa makando kando, lolote linaweza likatokea. Mimi naita makando kando.
Sawa, tukitoa makandokando, lolote linaweza kutokea katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB ambapo utapigwa kesho majira ya saa 10 katika dimba la Tanzanite kwa Raha. Kiepo Benedicto nitakuwepo uwanjani pia kushuhudia mchezo huo kuhakikisha kwamba hainipiti nukta hata moja, ili nikirejea hapa kwenye Sports Recap niwe na mazagazaga ya kutosha na mtazamaji pia aweze kutazama pia. Yeah.
Mimi nachokuomba ukienda kule angalia mpira.
Niangalie mpira, nisiangalie mengine.
Wale mashabiki, mashabiki achana nao.
Sawa, tukiachana na taarifa hiyo, tunayo taarifa nyingine pia ambayo inahusu fainali ya ligi ya vijana ambayo ilipigwa hapo jana kati ya Fountain Gate FC Under 20 dhidi ya Azam FC Under 20. Mechi ya kibabe ni vijana waliotupa mechi ya wanaume kwelikweli. Tunashuhudia katika mechi ambayo goli la Azam lilipatikana mapema, lakini licha ya goli kupatikana mapema, lakini mchezo ulikwenda vile vile mpaka unaisha. Bila shaka ulikuwa ni mchezo wa kuvutia kushuhudia vijana wakionyesha viwango vya hali ya juu kweli kweli.
Ya, sahihi goli la Chasambi ambalo ndo liliwapa ushindi Azamu.
Yeah, of course. Ukitaja Chasambi sema kabisa Carlos Chasambi.
Ya, Carlos Chasambi maana
Watu wasije wakasikia yule wa Simba wakajiuliza maswali.
huyo anaitwa Carlos Chasambi, ya, ni ndugu na hii mimi naona kama imekuwa ni kasumba sijui kwa soka letu la Tanzania, maana ukiwa tuna jina la mtu fulani wewe basi unaweza kupata nafasi timu yoyote.
Ni ndugu hawa. Yeah. Lakini uwezo. So unaona kijana mwenyewe ana uwezo.
Na sasa ni uwezo anao, ila kuna watu wana uwezo yani ambao hawana, mzee wake hajacheza ligi timu yoyote wala mzee wake hana jina, ila wana uwezo. Tukiachana na hivyo, kazi ni nzuri, vijana walipambana, tuliona mechi goli la Chasambi ndio hilo likasimama, ila mwamuzi na yeye dada yetu yule, naona vijana wetu walimfuata kwa sababu tayari walikuwa kwenye tempa na wakawa wanaamini mechi sisi tunaweza tukashinda, na mimi pia nilikuwa naamini ile mechi tunaweza tukashinda, ila lilotokea yametokea, ila vijana wamepambana, tumeona mpira mzuri, ila watunzwe sasa. Yani hawa vijana watunzwe.
Yeah.
Yani sio tu ligi imeisha, mashindano yameisha, hatujui wanaenda wapi.
Watapotea.
Huyu Chasambi hatutamuona, watoto wetu hatutawaona. Kwa hiyo mimi nawaomba viongozi wa timu ya Fountain Gate, kama wananisikia, kama wananiona, hebu hawa vijana washikiliwe, wasiachiwe, kwa sababu tumeona uwezo walioonyesha toka group stage mpaka hapa umefikia, wamepambana, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanatamani ama kuna watu walikuwa wanaamini kwamba kuna timu ambazo zipo ambazo zinaweza zikafika finali, ila tumewasurprise, tumewashangaza, vijana wamepambana.
Okay. Mpaka walipofikia. Okay.
Yeah.
Vijana wamepambana kweli kweli, ndicho ambacho Mushi anakizungumza. Tuzungumze performance ya hali ya juu ya mlinda mlango wa Fountain Gate FC John Machupa. Unaweza kusema ni miongoni mwa magolikipa ambao kesho yake kwenye mpira wa miguu unaiona ni iko wazi kabisa. Ubora mkubwa katika milingoti mitatu katika siku ya jana.
Mimi naamini alichokifanya, ila mimi yani wasiwasi wangu ni kwamba hawa vijana basi tuwalee, tuwaone bana, katoka under 20 kapandishwa senior timu, tunaona yani tuone zile stage, tusione tu Machupa leo hii kacheza vizuri, kesho na kesho kutwa yuko Premier ila hapewi nafasi, sijui unanielewa.
Yeah. Yeah.
Kwa maana hata akipandishwa tuna kasumba, tutamtafuta John Dom Nobo, sijui yani tunatafuta watu ambao tayari washakomaa, wakati tuna uwezo kuvikuza vya kwetu vikaja vikatusaidia, kwa sababu hata kuangalia kwenye hizi klabu zetu magolikipa, ukimtoa ule wa Azam FC, hizi timu zetu zingine wanacheza ni wageni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vipaji vyetu tunakuwa bado tunazidi kuviumiza na kuvipoteza, kwa sababu leo kama Machupa kaonekana, basi apandishwe na apewe pia nafasi ya kufanyaje, ya kucheza, ili tuendelee kuona ubora wake.
Kuvipoteza.
Ila cha ajabu atapandishwa, ila atatafutiwa mtu mwingine, kwamba utaambiwa anaendelea kujifunza. Unajifunza vipi wakati usha prove huku?
Yeah.
Sawa, ukiangalia unajua Machupa ana faida moja. Fountain Gate FC ukiwatazama katika eneo la goalkeeping wanamiss baadhi ya vitu. John Noble alikuwepo lakini ameshaondoka tayari.
Sahihi.
Yupo pale Fadhili Kisunga, lakini yupo pia Ibrahim Parapanda ambaye alitokea kwa mkopo kutoka Singida Black Stars.
Sahihi. Sahihi. Yeah.
Kwa kiwango ambacho anaonyesha na uhakika anaweza kucompete na kati ya Parapanda kama atasalia kwenye timu na Fadhili Kisunga pia anaweza kushindana nao na akapata nafasi.
Yote yanawezekana kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona.
Mm.
Ambacho wakifanya Machupa kwenye mashindano ya vijana, kila mtu kaona.
Mm.
Nadhani hata mwalimu mwenyewe atakuwa anatamani kumuongeza kwenye timu yake ili kwenda kumpa nafasi nyingine.
Mm. Nafasi zaidi.
Ila sasa unapoenda kule juu, kumbuka unakutana na watu ambao na wao tayari washajua njia. Kwa hiyo wanaelewa kwamba huyu mtoto ameshakuja huku, chochote kinaweza kikatokea. Na unajua mpira wetu wa Afrika, ulozi ni mwingi.
Sawa, mpira wetu Afrika. Mechi ya jana kiufundi ukiitazama, Azam walikuwa imara sana katika eneo la katikati na ilikuwa ni maswali magumu sana hasa hasa kwa Fountain Gate wakitokea nyuma huko kina Shomari Mponzi, mlinzi huyu wa kati ambaye ana sifa kubwa kupiga mipira ile mirefu. Ilikuwa ni vigumu hapa katikati kutafsiri kile ambacho kingeweza kufanyika. Hata mipira kuwafikia kina Hashim Kindemile ilikuwa ni kidogo kuna ugumu. Bila shaka eneo la katikati mwalimu Abubakar Ali anapaswa kulitazama kwa makini kwenye timu yake.
Kwa viungo wa Fountain Gate sio wabaya, ila unaangalia pressure yenyewe ya mechi ilikuwaje na Azam walikuwa sehemu gani.
Ilikuwaje?
Wale ni nyumbani pale, ule ndo uwanja wao.
Of course, yeah.
Yaani mtu mchezaji wa under 20 wa Azam akiamka asubuhi anapiga mswaki, anaiona pitch, kwa anaweza kwenda uwanjani akapigia mswaki. Kwa hiyo wanaujua vizuri ule uwanja, sijui unanielewa. Na ile ni finali, na Azam nadhani unajua Azam FC hawajagi kuwa na timu mbaya, wala pia hawajagi kuwa na mamidfielder wabaya.
Yeah, of course.
Ukitaka kufuatilia Azam ni watu ambao wanatoa viungo wazuri sana. Mudathiri tunamuona katokea pale, Faridi tunajua alitokea pale. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua, yani na wanajua yale maeneo. Kwa hiyo kwa mpira wa jana, kwa mechi ya jana, eneo la katikati la Fountain Gate kuonekana kama kuyumba ni aina ya mechi. Ila tukitaka kuangalia huko nyuma wamefanya vizuri against Yanga, against Prison wamefanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ni aina tu ya mchezo.
Okay.
Yep.
Yes, ni aina ya mchezo Mushi, ndivyo ambavyo anazungumza akielezea namna ambavyo fainali ya ligi ya vijana jinsi ambavyo ilikuwa hapo jana kati ya Azam FC Under 20 dhidi ya Fountain Gate FC Under 20. Azam FC Under 20 wameibuka kuwa mabingwa wa ligi ya vijana msimu huu 2025 24 25. Na kabla hatujaondoka kwenye story hii, kitu ambacho kilinifurahisha pia niliona vijana wengi sana. Azam alikuwa na cream ya vijana wengi ambao wanatengeneza ile timu ya Ngorongoro Heroes. Pengine hili pia liliongeza faida kwao.
Yeah. Tayari wale ni wazoefu. Unajua unapotoka unapoenda kucheza national team unakutana na mataifa mengine, kuna kitu Sahihi, sahihi.
Na juzi walikuwa kwenye AFCON Under 20 pia Egypt.
Kwa hiyo unavorudi unarudi na kitu kipya. Yaani mimi naamini ndio maana tunaomba sana wachezaji wetu watoke. Hata ukitoka, hata ukienda tu hapo Kenya, tayari kuna kitu unapata cha tofauti, tofauti kulingana naye kucheza hapa.
Unakiongeza.
Kwa wale watoto wa Azam wana advantage kubwa, na sio tu wa mashindano Ngorongoro, wengine wanaenda nje try, wanarudi kimya kimya, wewe hujui.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo kuna vitu wanajifunza vingi. Kwa hiyo kwa hichi ambacho wanakifanya Azam FC kwa kutoa wachezaji wengi Ngorongoro Heroes ni kawaida yao.
Yeah.
Yep.
Okay. Sawa, ni kawaida yao hivyo ambavyo unaweza kuzungumza namna ambavyo Azam wamewekeza nguvu kubwa kwenye soka la vijana. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapo tutakwenda katika uga wa kimataifa. Sawa, tumerejea sasa, tuanze kutazama yale yote ambayo tumekuandalia katika uga wa kimataifa, na leo hapa tumejikita kumtazama kiungo wa Manchester City Kevin De Bruyne ambaye anatajwa kuhusishwa na klabu ya Napoli. Napoli hawa ni mabingwa wa Serie A msimu huu wakiongozwa na kocha Antonio Conte. Wanapambana kuhakikisha kwamba wanaweza kumsajili Kevin De Bruyne. De Bruyne unaiona nafasi yake ndani ya ligi ya Italy licha ya kwamba watu wanamuona kama umri umeenda hivi.
Kevin mi naona nafasi anayo kubwa Napoli, na Kevin mi nilikuwa natamani pia abaki Ulaya kwa sababu tuliona baada tetesi za kwamba Man City watu wameongeza mkataba, tuliona Masters walitoka Uarabuni wakaja pale Tuliona wazungu walitoka Marekani wakaja pale, wote kasema mimi bado nahitaji kucheza Ulaya.
Wakaja ya.
Na klabu ambayo imeonekana kumpa nafasi kubwa ni Napoli, kwa sababu mchezaji kama Kevin anatakiwa kwenda sehemu ambayo pia ataendelea kucheza. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Napoli wameonyesha nia ya kumuhitaji na kumpa nafasi, sio kumuhitaji tu, kumpa pia nafasi, kwa sababu kwa umri ambao anao Kevin ni miaka 33. Kwa hiyo kuna maana klabu za Ulaya nadhani unajua ukishafikisha miaka 30, miaka miwili ni mingi sana kwa umri wa miaka 33.
Anaweza kampa hata miaka miwili hivi anaweza akampa.
Kwa sababu unajua kuna klabu zetu ukishafikisha miaka 30 kama Arsenal, huwezi pewa mikataba zaidi ya mwaka mmoja. Ni mwaka mmoja hivyo wanakuangalia.
Wanakuangalia.
Kwa hiyo kwa Napoli mimi naona kumpa mkataba zaidi hata miaka 3 Kevin. Na Kevin De Bruyne ana uwezo pia wa kuonyesha, kwa sababu tumeona Man City wameyumba baada ya yeye kuumia na Rodri. Nadhani unakumbuka ndo karudi hivi karibuni kutoka kwenye yale majeraha.
Yeah.
Kwa hiyo anaenda pre-season, kwa hiyo atajiandaa kama itafanikiwa, kwa sababu tunaweza kusema Napoli afu kaja ikatokea hapa chochote kikatokea. Tuliona kwa nani huyu ambaye alitakiwa aondoke na Alonso kwenda Madrid, Florian Wirtz. Liverpool tayari washakubaliana.
Yeah, of course, yeah.
Umeona? Kwa hiyo na mwanzoni alikuwa anaonekana kama anaenda Madrid, ila upepo umebadilika, Liverpool wameonyesha nia na tayari washafanya naye mazungumzo.
Anakwenda Madrid, yeah.
Kwa hiyo kwa Kevin tunaweza kusema Napoli mwisho wa siku kashangaa Inter, AC Milan, hata pale pale Uingereza anaweza akabaki.
Yeah. Sawa, ukitazama dili la Kevin De Bruyne mwanzoni ilikuwa ni Inter Miami kutoka pale Marekani walikuwa una nafasi kubwa ya kuweza kupata huduma yake, lakini mambo yamebadilika ghafla, na nikiangalia viongozi wa Napoli wanavyozungumza wanajiamini kwelikweli kama wanaweza kumshawishi kumpata De Bruyne.
Yeah. Sahihi.
Bila shaka pia kama De Bruyne anahitaji sana kucheza Ulaya, yeah, pengine inaweza ikawa sababu ambayo ikarahisisha hili dili la yeye kwenda Napoli.
Yeah. Yeah, sahihi. Unachosema ni sahihi kwa maana UEFA ya ndio maana nikakwambia Kevin De Bruyne ndoto zake sio kwenda kucheza mabonanza au ligi za maveterani.
Na ukizingatia Napoli msimu ujao wako UEFA Champions League, yeah.
Yeye anataka kushindana, ndio maana akasema bado nina nguvu ya kucheza Ulaya, na kwa mpira wa ambao Kevin anaonyesha bado anastahili kucheza, na hata Man City pia alikuwa bado ana nafasi, ila tu tunamjua Pep akishasema bana mimi sikuhitaji, yani hata ufanyaje, hata uwe star vipi, tuliona Yaya Toure kilichomkuta Cancelo, sijui unanielewa.
Yeah. Basi, yani hata uwe vipi ndio maana unajua Cancelo tu juzi juzi hapa alomkuta.
Kwa hiyo Pep ni mtu ambaye hata kama unaujua akisema mimi sikuhitaji, yani bora uondoke, kwa sababu atakuletea dharau ambazo zitakushusha thamani yako.
Basi ondoke tu.
Kwa hiyo kwa Kevin De Bruyne sio kama anaondoka Man City hajui au kaisha, ana uwezo wa kucheza vizuri, ila kwamba ni zile tu principles za Guardiola kwamba ukishafikisha ni aje hakuhitaji, hata kama umefanya mazuri wewe utaondoka tu. Kwa hiyo kwa Kevin kwenda Napoli ni nafasi yake nyingine, kwa maana mimi naiamini Napoli ni timu kubwa, tusichukulie kawaida.
Yeah, of course sio ni mabingwa mara tatu wa ligi kuu nchini Italia.
Sahi, na tunajua watu kama kuna mtu kama Osimhen kapita pale, tuliona bala lake, wakina Lookman bado ni mchezaji wao.
Of course bado ni mchezaji wao yule.
Kwa hiyo imagine akirudi pale afu kuna De Bruyne. Wewe unadhani unaona wapi au Napoli?
Alafu una Lukaku, una Scott McTominay.
Kuna Lukaku, kuna mimi sitaki kuongea hapo na watuonesha watu.
Alafu kwenye bench yupo Antonio Conte.
Maana msimu huu tumeona McTominay watu wameongea sana, mbona kwa nini Man U alimwachia yule mtu? Mbona anapambana sana?
Of course, yeah.
Mbona kaisaidia Napoli? Kwa hiyo Napoli ni timu ambayo sasa jiulize.
Ndo top scorer pia Serie A.
Alafu Man U rudi, angalia Manchester City, Manchester United, ni nani ana magoli kama McTominay?
Yeah. Hamna.
Hakuna. Kwa hiyo unajiuliza kwamba kumbe kule ni sehemu sahihi. Kwa hiyo unaweza ukatoka Uingereza wakakuona wa kawaida, ukaenda Italia ukafanya mabalaa.
Ukawaka.
Tumeona Lukaku huko alikuwa anaonekana mzigo, ukaenda kule kaisaidia Napoli. Kwa hiyo Kevin kwenda Napoli pia ni sehemu nzuri, pia mimi naamini atarudi kwenye uwezo wake. Kwa maana mimi siamini kama Kevin eti ni huu wakati ni wa kwenda Uarabuni au kwenda Marekani. Hapana, natamani kumuona Kevin De Bruyne usiku wa UEFA Champions League msimu ujao.
Yes, Mushi anasema anatamani kuendelea kumuona Kevin De Bruyne akisalia katika zile harakati za usiku.
Maana si unajua ile mipasi yake ndizi ile, yani kuna pasi fulani inapigwa unajua kabisa hii pasi imetajwa na jina.
Yeah.
Yaani hata uruke vipi huwezi kigusa. Na mtu ambaye atammiss sana Kevin De Bruyne nahisi ni Haaland. Kwa sababu kuna ile mipasi unajua Haaland anarukaga tu. Kwa hiyo De Bruyne mimi natamani kuendelea kumuona msimu ujao ndani ya Ulaya, sio Asia wala wapi, pale pale Ulaya.
Yeah, of course. Yeah. Yes, sasa basi cha kuomba ni Napoli wakamilishe dili la Kevin De Bruyne, pengine matamanio ya watu kumuona akisalia barani Ulaya yatakuwa makubwa kweli kweli. Na hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika siku ya leo. Ulikuwa nami Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Bila shaka umepata yale yote mazuri ambayo yanakustahili wewe mwanafamilia wa FGA TV. Ni kusitu endelea kusalia nasi ili uwe wa kwanza pia kuhabarika na matukio mbalimbali ambayo tunakujulisha kupitia hapa hapa FGA TV. Bye bye.